Sikiliza kwa makini, mzazi una watoto, tambua shetani anajua mtoto huyu atakuwa nani baada ya miaka 10 ijayo. Anajua mtoto huyu atakuwa nani miaka 30 ijayo. Una jukumu la kuombea. Inawezekana ukasema sina mtoto, lakini naomba nikwambie katika uzao wako Mungu atakupa watoto. Hiyo neema, anza kuombea leo kwa imani. Unahitaji kuangalia mazingira yao, kwa sababu uponyaji wa watoto wako unategemea na unapowaombea. Tangu nilipojua siri ya kuombea watoto, nikachukua muda wa kuinua madhabahu kwa ajili ya watoto, madhabahu tu kwa ajili ya watoto, ambapo unaweka mikononi mwa Mungu na kuwakabidhi kwa Bwana, wakawe ni baraka katika uzee wako, wakawe ni baraka katika maisha yao, wakatimize kusudi. Kama Yusufu asingekuwa mcha Mungu, ina maana Bwana Yesu tangu alipokuwa anazaliwa mdogo, Mungu angetafuta namna nyingine ya kukomboa, lakini angeuawa. Baba na mama wana jukumu kubwa kuinua mbegu ambayo italeta matokeo ambayo Mungu amekusudia katika kizazi hiki. Lakini wewe binafsi lazima ujitafakari. Ukiona maisha yako kuna umaskini wa kutisha ndani ya maisha yako, mpendwa, sio njia ya Mungu. Kuna mambo inabidi urudi nyuma, ujikague tabia yako, ujikague namna unavyoishi, ujikague unavyokaa. Tunaweza kuona majaribu ya mwaka mmoja, miaka miwili, lakini haiwezi kuwa miaka mitatu. Hilo litakuwa tatizo lingine. Ni lazima useme sasa, naomba nikae vizuri, nijipange upya kwa ajili ya kwenda kutembea na Mungu katika maisha yangu. Ninaongea kuhusu uponyaji wa ndoto. Wengi mliopo hapa mlikuwa na ndoto kubwa, lakini ghafla yakatokea masongosongo na yakazivunja ndoto. Leo bado una nafasi ya kurejesha kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako. Shetani hana shida na mtu ambaye ana ndoto yoyote, hana shida. Si anajua unapotea tu. Shetani hana shida na mtu ambaye hajamjua Mungu. Ndio maana kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, baada ya kuokoka tu, aisee, ngoma zimebadilika, nimefukuzwa kazi, nimechukiwa na majirani, ninapata shida kulala usiku. Nikamwambia brother, ujue kuna kitu kikubwa ndani yako. Kokazana, ng'ang'ana, usibanduke, Mungu hawezi kukuua. Simama kwa bidii na Mungu atakuwezesha. Yeye akazani namhubiria dini, akaamua kucheka cheka. Miaka 10 kapita, yuko vile vile. Juzi ananiambia, mchungaji, nimenyang'anywa mke. Kaambia umenyang'anywa mke kwa nini? Anasema ni wazazi wanasema wamesema tunataka naye wenyewe na mtoto wangu. Nikamwambia unakumbuka tuliongea, kijana wewe ni mdogo sana, tafuta pesa. Unatafutaje pesa? Hakikisha unamtanguliza Mungu katika hatua zako. Mimi siongee kutafuta pesa kwa bidii. Natamani umjue kwanza Mungu, uwe na connection vizuri na Mungu. Alafu unapoanza kuhangaika unahangaika na Mungu. Unapotembea unatembea na Mungu. Unapata ndoto usiku zinakusaidia kwenda kurekebisha mambo. Unapata akili mpya kila siku asubuhi, kwa sababu unapoenda kwa Mungu kuna mafunuo. Tangu nimeanza kuwa na maombi ya asubuhi mapema sana katika maisha ambayo naishi, natamani uyaige. Nakwambia ninapopiga magoti tu ufunuo unakuja kwa maswali magumu kwenye maisha. Ufunuo unashuka tu, Mungu anaongea na wewe, unashangaa akili inafunguka, kuna jambo jipya linatokea, sio kwa kuota ndoto, sio kwa miujiza, bali unasikia kabisa moyo wako unafunguka kwa jambo jipya katika maisha yako. Na ndipo unagundua Mungu anatuhitaji tuwe na fellowship naye kila mara. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, labda tuusome pamoja ili tuweze kuelewana nataka kukisema ni kitu gani. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, ile waraka wa kwanza wa Yohana mtume, ni kabla hatujafika sio kwenye Ufunuo, anajaribu kutuelezea kitu ambacho natamani tuweze kukiangalia pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka wa 9, nitasoma katika jina la Yesu, lakini sana sana mstari wa 7 anasema, bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Mungu anahitaji tuwe na fellowship. Kushirikiana ni fellowship kati ya wewe na Mungu katika maisha yako, ili ndoto ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako iweze kutimia. Ngoja nikwambie kitu. Inawezekana huko nyuma ulikuwa unasoma shule ukaacha. Usiogope. Bado Mungu ni Mungu wa marejesho. Usiwe na majuto, amua kuanza upya. Wakati wowote Mungu anakupa nafasi ya kuanza upya. Lakini unapoanza upya usiishie njiani.
Amua kukamata kweli kweli. Inawezekana jaribu lako nyakati ambazo ulizonazo na mwaka mzima, ukiendelea kumtafuta Mungu, jua tu utakutana na Mungu sehemu fulani. Mungu hajawahi kumwacha mcha wa Mungu wake. Siku zote Mungu amewasaidia watu wake katika namna tofauti na namna kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya watu ambao walikuwa na ndoto kubwa kwenye maandiko, sehemu kubwa tuliona ni mtu anaitwa Yusufu, kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na kuendelea. Unapokuwa na ndoto kubwa, unaanza biashara kubwa, unataka kusoma elimu kubwa, unataka kufungua kitu kikubwa, naomba nikwambie, wanaokukatisha tamaa watu wa kwanza ni ndugu zako. Ndio maana niliongea siku moja nikasema, ndugu yangu, kama una maono makubwa, unataka kusoma, unataka kuenda kufanya biashara, usishirikishe ndugu, kwa sababu ndio watakuwa wapinzani wa kwanza. Kuna mmoja juzi alikuwa anataka kupata hela za mkopo kutoka kwa serikali pale Morogoro. Sasa yule mkuu wa serikali akamwambia, wiki ijayo tutaangalia namna ya kufanya mkopo mkubwa tu kwa ajili ya biashara fulani alikuwa anaifanya, ambayo ilikuwa ni inahusiana na mambo ya serikali pia. Akaenda kumsimulia mdogo wake, akaniambia, mchungaji, kitu cha ajabu, mdogo wangu kesho yake alienda kwa mkuu wa mkoa, akaanza kunisema vibaya jinsi mimi nilivyokuwa mtu wa ovyo, siwezi kupata ule mkopo. Mdogo wake, mama mmoja baba mmoja. Ninaongea wa uwacho wa maono, usio na kielele. Waweza kuwa mwanafunzi umekuwa wa kwanza, ama ukae kimya. Kuna vitu unatakiwa ukae kimya, sio kusema, kwa sababu vita vinaanzia mwanzo mpaka utakapotimia ndoto. Jipange, usianze kuyasema sema. Lakini tunamkumbuka Yusufu pia. Mtaji mkubwa wa Yusufu ni kufanya kazi kwa bidii. Ninakuomba, ili ndoto yako iweze kupona, ni lazima uwe mtu ambaye ukipewa kazi yoyote duniani ifanye kwa nguvu zako na moyo wako wote. Na pia usiwe mtu wa baba baba baba, maneno mengi. Jifunze kuongea maneno na Mungu. Wacha Mungu wengi waliweza kujifunza kukaa na Mungu wakapunguza kelele kelele. Cha tatu, Yusufu aliondoka akauzwa utumwani. Naomba utambue, ili kutimiza ndoto yako, Mungu anaweza kupitisha kwenye utumwa. Mungu anaweza kupitisha kwenye matope. Mungu anaweza kupitisha kwenye maji mabaya. Mungu anaweza kupitisha kwenye matatizo magumu. Kuwa tayari kupita. Japopita katika bonde la uvuli wa mauti, bado sitaogopa. Wewe uko pamoja nami. Nimekwambia siri kubwa, maombi. Tengeneza tabia ya kuomba kila asubuhi na kila jioni. Tengeneza tabia ya kutafuta uso wa Mungu kila asubuhi na kila jioni. Usiogope kinachoendelea. Una hela, una hela, endelea kumtafuta Mungu. Una shida, mambo yamegoma, endelea kumtafuta Mungu. Usiogope, tengeneza hiyo tabia. Ukishajenga huo msuri, umemaliza. Lakini unapomtafuta Mungu pia jifunze Biblia. Jitahidi kuhudhuria ibada, kwa sababu ndio kufundisha neno la Mungu kwa uhakika. Biblia ukisoma kama yeye, nikwambia leo, kila mtu aanze kusoma Biblia nyumbani. Naomba nikwambie, hii Biblia sio nyepesi. Mimi nasoma Biblia inamaliza kila mwaka mara tatu. Kila mwaka. Juzi nimemaliza raundi ya mwaka huu. Nimesoma Biblia mwanzo mpaka mwisho. Unasomaje mchungaji? Mimi naposafiri huwa naweka Biblia naongea. Kwa inanisaidia. Juzi nimetoka Mbeya kuja Dodoma, nimesoma kitabu vyote vya Mtume Paulo, kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka kitabu cha Filemon. Vitabu 13. Taratibu nikashika vitu, nikavielewa vitu vipya vingine. Ninatamani ujenge tabia hiyo. Kwa nini? Inakusaidia unapoenda kumwomba Mungu, unamjua tabia ya Mungu. Yusufu akaingia nyumbani kwa Farao. Dhambi ambayo ni ngumu sana kwenye maisha ya Kikristo ni dhambi ya uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya uzinzi unajiconnect na roho za yule mtu. Kama kuna kitu cha kukimbia, Yusufu alichokimbia ili ndoto iweze kutimia, hata kama itakuwa kwa gharama yoyote, kimbia zinaa. Kimbia kwa gia yoyote, kwa sababu ndio una connect na shetani. Na ukishindwa hapo, maana yake hatua zako zitakuwa zinarudi pale pale kila siku, utapoteza muda mwingi sana. Lakini lingine baya zaidi, Yusufu alisingiziwa. Ngoja nikwambie, katika kupita kwako kuna siku utasingiziwa. Waweza kusingiziwa mambo magumu, mabaya, mazito. Wengine hapa tumesingiziwa mpaka tumekanyagwa mpaka vichwani kwa maneno ya kuongelewa. Watu watakusema mabaya. Yusufu alikuwa tayari kuvumilia mpaka katiwa gerezani.
Naomba nikwambie, njia ya Mungu yawezekana anapokutoa kwenye kazi sio mwisho. Mungu anafungua mlango mwingine kwa ajili ya kitu kipya. Lakini nakuomba usikie kwa makini, ili kuweza kupata uponyaji wa maono ni lazima ujenge tabia ya kuomba asubuhi, mchana na jioni. Ni lazima ujenge tabia ya kusoma neno la Mungu asubuhi, mchana na jioni.